Watu wameyafunga masikio, wamefunga masikio, hawajali tena Mwenyezi Mungu. Na nikawaambia kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakunaga eti hiki ni cha mupya. Mungu analetaka kile kitu kenye kilikuwa zamani anakileta tena. Maandiko akasema kwamba Yesu akaanza kusema yale yaliyopita wakati wa Sodoma na Gomora yatapita tena, maana hakuna kitu cha mupya. Mungu analetaka kile cha zamani anakileta tena. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za watu wa siku za mwisho. Watu wa siku za mwisho hawatakuwa na masikio ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Je, wewe una hizo tabia za watu wa siku za mwisho? Kama kweli una hizo tabia za watu wa siku za mwisho, badilika. Usione kwa sababu jirani yako anaishi maisha ya uchafu na wewe uone kwamba ni kawaida, imeshakuwa demode, ni kawaida, kila mtu yuko nabifanya na mimi acha nibifanye. Hapana, labda ni mtu wa siku za mwisho. Maana watu wa siku za mwisho ni wale ambao wataenda jehanamu. Sisi hatuko watu wa siku za mwisho, sisi tuko watu wa milele. Sisi ni wachaguliwa wa Mwenyezi Mungu, sisi ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Timotheo, huyu Timotheo wa pili sura yake ya 3. Paulo anasema hivi, Timotheo wa pili sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza. Paulo akasema hivi, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na ndio hizi nyakati ambazo tuko nazo, tuko katika nyakati za hatari. Lakini kwa nini? Kwa nini Paulo akasema kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari? Kwa nini? Akasema hivi, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hizi sasa ndio tabia za watu wa siku za mwisho ambazo sipendi ndugu yangu mimi na wewe tuweze kuwa na hizi tabia. Kwa maana walio na hizi tabia ni watu ambao wanaitwa watu wa siku za mwisho. Jamani, tunasikilizana? Hawa ni watu wa siku za mwisho. Na nikawaambia watu wa siku za mwisho ni wale ambao wao wana mwisho, watakufa. Lakini sisi hatuko watu wa siku za mwisho, tuko watu wa milele. Hizi ni tabia za watu wa siku za mwisho, kujipenda wao wenyewe. Kila kitu mimi, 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 mimi. Kila kitu ni mimi. Yaani yeye